Traders, karibuni tena kwenye channel ya Mapogo Forex. Tuendelee kupeana mbinu mbalimbali za forex na jinsi ya kutrade kwenye masoko ya forex. Na leo nataka nikupe ushauri trader ambaye unaanza kujifunza kutrade au mtu ambaye unatamani kutrade na unataka kujifunza jinsi ya kutrade na unataka ufahamu kwa haraka jinsi ya kutrade. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufahamu ni kwamba kwenye trading kwanza kabisa unatakiwa siku zote uhakikishe unatafuta njia zisizidi mbili, njia moja au mbili ambazo ndo utakuwa unazitumia kwenye kufanya trade. Kwa mfano, unaweza ukaamua kwamba kwenye trading wewe utakuwa unatumia njia labda ya candlestick, au kwenye trading wewe utakuwa unatumia moving average, au utakuwa unatumia labda MACD, au utakuwa unatumia, hizo zote ni njia mbalimbali za kutrade. Kuna njia nyingi sana za kufanya trading. Kwa hivyo wewe kama ni trader ambaye ndo unaanza kujifunza kutrade, nataka nikupe ushauri kwamba hakikisha unatafuta njia moja alafu unaisoma kwa bidii na unajifunza, unahakikisha umeielewa na unaenda deep kabisa. Ukishakuwa umeifahamu vizuri, itumie hiyo njia, unaifanyie mazoezi hiyo hiyo njia moja, stick kwenye njia moja. Kwa sababu kuna matatizo mengi sana ya kuwa unarukia njia nyingi nyingi tofauti tofauti, kwa sababu kuna njia nyingi za kufanya trading kama nilivyokuambia, na njia nyingine ni ngumu na kuna njia nyingine ni rahisi. Kwa hiyo wewe kama ni trader unayeanza, hakikisha unatafuta njia rahisi, simple kabisa, ili usiichukie trading na usiione trading ni mbaya. Kwa hivyo kwa ushauri wangu mimi, kwa mtu ambaye anaanza, hakikisha unatumia njia ya candlestick. Hii ni njia rahisi sana na ni njia ambayo kubwa sana, matrader wote wakubwa kwa wadogo huwa wanaitumia njia ya candlestick. Candlestick ni nini? Candlestick ni zile chart ambazo unakuwa unaziona kwenye masoko. Ukifungua masoko mbalimbali ya forex, zile chart unazoziona kama pattern zinakuwa zina rangi aidha nyeusi au na blue au blue na nyekundu, zinazokuwa zina move kulingana na soko linavyoenda. Zile ndo zinaitwa candlestick pattern. Na candlestick ndo mfumo ambao unatumika kuanalyze masoko mengi sana ya forex na hata ya cryptocurrency. Kwa hivyo ukisoma candlestick ukaielewa, itakurahisishia na itakupa urahisi na utaweza kufahamu jinsi ya kutrade kwenye masoko mbalimbali. Candlestick hizi ziligunduliwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Homma Munehisa, Mjapani, miaka ya zamani sana, na anajulikana kama baba wa candlestick. Yeye alikuwa ni trader wa mchele miaka hiyo, na alikuwa ni trader mwenye mafanikio makubwa sana. Hadi ikafikia hatua wakamuita Mungu wa masoko kwa miaka hiyo. Na yani ugunduzi wake wa hizi pattern ulimfanya akatengeneza zaidi ya dola bilioni 10 za kisasa hizi za sasa hivi, pesa ya sasa hivi dola bilioni 10 alitengeneza kwa miaka hiyo ya zamani huyu bwana Homma Munehisa, kwa sababu ya ugunduzi wa hii style ya candlestick pattern. Kwa sababu alivyoigundua hizi chart, namna jinsi ya kuzitumia, akawa anazitumia kwenye kufanya biashara yake ya mchele, na zilimpa mafanikio makubwa hadi akafikia hatua ya kutengeneza bilioni 10, dola bilioni 10. Sio hela ndogo, ni pesa nyingi sana, hasa kwa miaka hiyo ya zamani, ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo sasa yeye ndo mgunduzi wa kwanza wa candlestick. Huyo Munehisa ndo anatambulika kama mgunduzi wa kwanza kabisa wa candlestick. Na baada ya hapo, baada ya mambo ya mwingiliano, kwanza waliificha hii tekniki kwa mataifa ya West ili wasiipate, lakini baadaye baada ya mwingiliano na wa Marekani na nini, ikaja ikawa spread duniani na hadi dunia nzima wakaanza kuitumia hadi ikawa inatumika kwenye mataifa makubwa, na hadi leo hii imestiki bado ndo njia namba moja ya kuanalyze masoko duniani, candlestick pattern. Ndio maana kila soko utakalolifungua kwenye platform yoyote ile utakuta wanatumia, kuna njia tatu watakuwekea option, soko wanali display either kwa line au wanali display kwa mfumo wa bars au wanali display kwa mfumo wa candlestick. Na candlestick ndo tunasema kama default, kwa sababu candlestick ndo zinasomeka na zinaweza zikakupa mwelekeo wa soko lilipotoka na linapoendelea. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unazisoma candlestick, unazielewa namna ya kutrade kwa kutumia candlestick, Na unafuatilia masomo ya candlestick ili uweze kujua ni namna gani unaweza ukawa unalisoma soko katika candlestick na unajua kwamba soko linaenda wapi ili uweze kufanya trade yako kulingana na ulichokielewa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nikushauri ni kwamba kama wewe ni trader unayeanza, hakikisha unajifunza kwanza. Njia ya kwanza ni candlestick. Then ukishaelewa candlestick ndio utakuja kujumlisha na njia nyingine yoyote unayotaka. Kwa mfano unaweza ukawa unatumia candlestick. Kwa mfano mimi huwa na trade natumia candlestick pamoja na moving average. Kwa hiyo nasoma candle zangu afu kisha zitakaponipa sign kwamba labda nifanye maamuzi fulani aidha ya kununua au kuuza, nakuja na hakikisha ile sign, nakuja na ihakikisha na moving average. Moving average pia ikinipa sign ile ile kwamba ni wakati wa kununua, then na take action, kwa sababu tayari technique mbili zitakuwa zimenipa uelekeo ule ule kwamba hichi kitu kinaelekea upande fulani. Lakini ni vizuri pia ukawa usitumie njia moja, usistiki kwenye njia moja. Ni vizuri ukajifunza njia mbili, lakini usizidishe njia, ukajifunza njia nyingi. Utakuwa kila siku wewe unataka kujifunza njia mpya, njia mpya, matokeo yake hautoweza kutrade vizuri. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikupe ushauri kwamba wewe kama trader unayeanza, hakikisha una stick kwenye njia moja, unajifunza njia moja. Na kwa ushauri wangu mimi, njia hiyo kwa trader anayeanza ni candlestick pattern. Hakikisha unajifunza candlestick pattern. Kwenye channel yangu kuna video nyingi sana za mafunzo ya candlestick, hakikisha unazifuatilia ili uweze kujifunza na ili uweze kuelewa jinsi ya kutrade candlestick pattern. Asante sana kwa kufuatilia, endelea kunifuatilia na hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ili tuendelee kupeana mbinu mbalimbali za forex, namna jinsi ya kutrade na mambo mengine.